Tuna watu wa dunia nzima ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kushirikiana na kuonyesha kazi wanazofanya ndani ya Taka Sifuri. Taka Sifuri ni kazi ya ushirikiano. Sasa tukitaka kuboresha maisha yetu, hakuna mtu ambaye anaweza kuboresha maisha peke yake. Ni lazima tuboreshe kwa pamoja. Hii ni sababu tuna watu wengi hapa ambao kila mmoja amekuja kujifunza na kila mmoja amekuja kufundisha pia, kwa sababu kila mmoja ameshaanza kwa nchi mbalimbali kufanya taka sifuri. Sasa hapa tulijadiliana kuhusu sera, kwa mfano tunahitaji sera gani, tuweke sera kwa njia gani kwa kuhakikisha kwamba taka sifuri inawezekana. Tulijadiliana kuhusu plastiki kwa sababu ni tatizo kubwa ndani ya takataka. Tulijadiliana kuhusu taka ozo pia, tunaweza kufanya nini kwa kutengeneza mboji na kuhakikisha kwamba hatuhitaji kusafirisha taka ozo kwenda kwenye dampo. Na mambo mengi tuliongea pia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu hatuwezi kuongea takataka bila kugusa mabadiliko ya tabia nchi. Mambo yanafanana, yanaendana pamoja. Sasa ni mkutano wa ushirikiano hapa. Na hapa ningesema pia kwa kuongeza kwa Mheshimiwa Meya hapa ni kwamba ndani ya Tanzania sababu sisi tuna mafanikio makubwa na tuliongoza mpaka sasa hivi tunaongoza ndani ya Afrika, tunaongoza mfumo wa taka sifuri. Na hata mwaka jana kuna watu wengi pia ambao wamekuja kujifunza kutoka kwetu na kusambaza taka sifuri ndani ya Afrika. Na sababu ya mafanikio ni ushirikiano. Na hii meza inaonyesha namna ya ushirikiano, kwa sababu kuna watu wa serikali ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa Benki ya Dunia ambao wanatoa nguvu sana, kuna watu wa nchi mbalimbali hapa ambao kila mmoja amegusa taka sifuri ndani ya Tanzania. Ametoa ushauri, ametoa nguvu, ametia moyo. Wakati sisi tunakuta changamoto, wametusaidia kufika eneo, kupita na kwenda mbali. Sasa taka sifuri kwa kweli ni ushirikiano, na wanajamii wenyewe wako tayari. Kitu ambacho kinacho toa raha hapa ni kwamba wanajamii wako tayari. Sasa sisi tukifanya kazi vizuri na tukiweka mambo sawa, wanajamii wanapokea na wanaenda. Na tukimaanisha taka sifuri, ngoja ni pia nifahamishe kwamba tunaongea mfumo mzima wa udhibiti taka. Maana yake kwamba kuna wakusanya taka ambao ni ushirika, wanaenda wanapita kwa kila kaya kwa kuchukua takataka zao na kuhakikisha kwamba wametenganisha taka ndani ya nyumba pale kabla ya kupata huduma. Alafu wanaenda wanachukua takataka wanapeleka kwenye kituo maalum, hii collection point, akasema tunasema material recovery facility, na kila mtaa ina collection point yake.
Mimi jina langu kama ambavyo mmeambiwa, jina langu naitwa Mahmoud Mohamed Musa, ni mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya serikali za mitaa kwa upande wa Zanzibar. Mama Ana hapa aliniuliza swala kwamba kwa nini tumeamua kuingia katika swala la taka sufuri. Ndiyo, tumeamua kuingia katika swala la taka sufuri kwa sababu ya kusafisha mji wetu. Unajua, kwa upande wa Zanzibar, tokea rais wetu mpya ameingia madarakani, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika hotuba yake ya mwanzo ambayo aliitoa ndani ya baraza la wawakilishi, alizungumzia swala zima la kwamba haridhishwi na hali halisi ya uchafu ndani ya mji. Sasa nikiwa mimi kama mstahiki meya wa jiji la Zanzibar, ile ilikuwa ni slogan yangu ya kuikamata na kwenda nayo, nihakikishe kwamba tunakwenda tunafika pahala tunaondoa lile tatizo ambalo tunalo ndani ya Zanzibar. Ndo katika mahangaiko yetu niliwahi kualikwa kikao safari moja South Africa. Nilikwenda katika masuala yetu ya kikazi, nikakutana na wenzangu kule, akiwemo nani kaka yangu Bwana Mwamfipe ambaye ni meya wa Dodoma. Tulipokaa kuzungumza mambo mbalimbali, mwisho wa habari akanambia, sawa, nimesikia matatizo yako, na katika njia ya kunisaidia tukafanya utaratibu wa kuweza kupata mawasiliano na Mama Ana. Sasa tulipopata mawasiliano na Mama Ana, Mama Ana yeye anashughulika na swala zima la Nipe Fagio. Tukaanza mawasiliano, tukaomba kuonana naye.
Bahati nzuri tukamwalika akaja Zanzibar, na sisi tukajialika tena tukaja bara, tukakaa kuzungumza mambo mbalimbali. Mama Ana akatufahamu. Baada ya kusha kutufahamu, Mama Ana akaenda mbali zaidi, akaweza mpaka kutuharamia sisi kama upande wa Zanzibar kuweza. Kwanza alinichukua mimi akanipeleka pahala ambapo hali halisi zinaoana, alinipeleka Filipino, ndipo nikakutana na huyu bwana pale. Sawa. Nilipofika pale Filipino nikaona hali yao inayokwenda, na mimi nikachukua ile idea nikaja nayo kwetu. Wakati nimekuja kwetu kuanza, unajua kuanzisha jambo si kitu chepesi, ni jambo moja gumu sana. Lakini tumekuja tukaanza kurisishana, nikaona kwamba bado nakuwa sifahamiki kama mie katika swala zima la Nipe Fagio. Nikamrudia Madam Ana tena. Madam Ana, nisaidie hawa watu tuwape taaluma sote sasa, kwa sababu mie kama mie nahisi kwamba nitakuwa sitoshi. Basi Mama Ana akanambia okay, wacha tufanye hivyo. Tukachukua jopo la vijana la watu kule kutoka Zanzibar, watu kama 15 hivi kama tulivyokuja leo. Nikawaleta Dar es Salaam hapa, wakaja wakapata mafunzo ya wiki nzima kutoka katika kituo cha Nipe Fagio Dar es Salaam. Walipoondoka wale wakawa wamenisaidia kwa namna kubwa kuweza kuibadilisha sasa Zanzibar kutoka pahala tulipo na kuelekea pahala ambapo panalengwa. Lakini Mama Ana akaona hiyo haitoshi. Tukaja tukakaa pamoja tukaona sasa kwamba kwa sababu inawezekana ikawa moja linalosababisha taka zinakuwa nyingi kutokana na ile kwamba eneo taka zinazalishwa na eneo ambalo taka zinapelekwa ni mbali. Tukawaza na kuamua idea ya kuanzisha collection points katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mjini na Magharibi. Tukaanza kwa kupitia kwake Mama Ana, akatujengea kituo katika maeneo ya Chumbuni. Hicho kituo kwa sasa kipo na kinaendelea na shughuli zake. Lakini haikuishia hapo. Tuliplani kuendelea na vituo vingine zaidi 6 ili tutakapoweka collection point katika maeneo, suala la taka litakuwa limefikia pahala ambapo itakuwa tena si taka kama uchafu. Taka vile vile tulikubaliana kwamba kuzigeuza kuwa ni resource. Kwa hiyo tumeanza katika kituo cha Chumbuni kwa sasa na tayari production inaendelea sasa hivi zaidi ya miezi 6 mpaka 7 katika maeneo ya Chumbuni, na nashukuru kwamba watu wanaanza kuelewa. Katika ripoti yangu ambayo jana niliisoma, nilisema pale kwamba asilimia karibu 82 sasa hivi ya wanachumbuni wamepata uelewa na taka wanazitunza katika utaratibu ambao tunakubaliana. Kuna asilimia kama 18 tu ndo bado tunaendelea na kusomesha pamoja na kutafuta mustakabali ulio mwema, ili hatimaye sasa isiwe Chumbuni tu peke yake, the whole Zanzibar tunaitaka iwe hivyo. Na ndiyo maana hata katika kikao hichi ambacho tumekuja hapa leo, toka jana tuko hapa, alipotoa mwaliko kwamba kutakuwa kuna mkutano wa kimataifa, tukazungumza tukakubaliana kwamba nataka nichukue uwakilishi kwa Zanzibar nzima, kila eneo tupate mtu aje kusikia mwenyewe, apate uzoefu na aweze kuona kuna vitu ambavyo vitaweza kusaidia kwa maslahi mapana ya Zanzibar yetu. Ndio tumekuja hapa na wawakilishi wa maeneo karibu Zanzibar nzima wako hapa, wamekuja kuona, kusikia na kuweza kupata vingi. Katika discussion ambayo leo mchana asubuhi tulikuwa tunaifanya pale, nafikiri wengi mlishuhudia namna ya mwamko ambao wenzetu walikuweza kuupata na hatimaye wakaweza kuona kwamba kumbe ilikuwa tunapata tabu katika siku zote. Hii ndio njia mwafaka ya kwenda. Kwa hiyo wale waliokuwa wamekuja, uwakilishi ule wa watu 14, 15 waliokuwa pale, wamekubaliana na hoja ya taka sufuri na wako tayari wakiondoka hapa wanarudi Zanzibar kwa ajili ya kuanza tena kwa kasi mpya, nguvu mpya na ari mpya kuhakikisha kwamba Zanzibar Zero Waste inaendelea na inafanya kazi Zanzibar.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengine.
Kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.